Ni bomu kubwa. Dr. Samia amepiga kete kubwa sana. Mimi nawaambia ukweli. Nchi za wenzetu, nimeenda AU kwenye vikao, nimeenda nchi kadhaa, wanakuja wengine kujifunza. Kuna nchi tatu zimekuja kujifunza hapa masuala ya ajira. Mwenye mifumo sasa hivi umeona tumetoa ajira zaidi ya 1,000 kwenye upande wa serikali peke yake. Kwenye upande wa kuna uhamiaji lakini pia PCB. Hawa wanaopewa ajira hizi ni vijana, hamna mzee anayeajiriwa. Wazee ni hawa kina barozi hapa, manake yuko kazini au yuko kwenye jukumu jingine. Kwa hiyo ajira yoyote unayosikia imetangazwa na serikali inamlenga kijana.
Wa ushirikiano wa China na Afrika, lakini tunaangalia ni namna gani China imeendelea na experience zao tunaweza kuzitumia vipi katika kuendeleza bara letu, hasa nchi yetu Tanzania. Na kwa bahati nzuri tumebahatika kuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Katambi, na humu ndani tumealika vijana wengi, na tulisema mchawi mpe mwanao amlee. Kwa hiyo tukamuita waziri ambaye ndio wa vijana. Lakini kikubwa tunachokiangalia ni kwamba ni namna gani tunaweza kushirikiana na ili taifa ambalo limepiga hatua kubwa sana, na sisi kama taifa linaloendelea au mataifa yanayoendelea katika bara la Afrika tukafaidi experience yao ya maendeleo.
Katika mkutano huu jambo ambalo nimeona limesisitizwa pale na hasa kwa hotuba ya Mheshimiwa Balozi wa serikali ya wananchi wa China hapa Tanzania ni kuhusu swala la kuengage vijana katika kuwajenga kiteknolojia na kadhalika, ili waweze kujitambua na waweze kupata maisha yao mazuri.